Government of Kilifi is blaming poor parenting for the increase of drug and muguka use among the youth in Kilifi. Also, Narok County is striving to restore the Maasai Mara Reserve after floods damages. Meanwhile, Murang'a County is fighting against pineapple theft at the Del Monte Company. This and more in our news roundup.
Poor parenting has been cited as a major cause of increased illegal drug and muguka use among youths in Kilifi County. Leaders from national and county governments are calling on parents to be more involved in their children's day-to-day activities.
Wazazi popote wanaponisikiza, lazima tuchukue majukumu yetu ya kulinda watoto wetu, tuangazie. Kuna mambo mengi mengi tunaachia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Mambo mengine lazima ujifunge kibwebwe, uangalie masala ya watoto wetu.
Tushirikiane pamoja na nyinyi, tuangalie haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu. Tusiangalie miraa peke yake ama tusiangalie mogoka peke yake, kwa sababu si tukiongea kuhusu mogoka upande wenu, wengine wanaangalia chini, kwa sababu wanaweza picha yake inaweza enda State House ama kule kwengine akaambiwa huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana.
In other news, the Narok County government has assured residents that it will restore the Maasai Mara National Reserve after recent floods damaged critical infrastructure like roads and bridges in all the 30 wards.
Lakini kwa wards huko mashinani najua barabara nyingi zimeharibika, na kama vile nilikuwa nimeambia nyinyi, dawa ya mambo ya barabara ni kununua our own machines. Hizi machines sasa nyingi tumepeleka huko Mara. Mara ilikuwa imeharibika sana kama vile county commissioner alisema. Saa hizi tunafungua hizo mabarabara labda wiki mbili ama wiki moja ama mwezi moja, hizo barabara zote za Maasai Mara zitakuwa zimefunguka, ili tunapoelekea kwa high season, watalii wetu ambao wanatoka mbali wanaweza kupata hizo barabara zimekuwa safi.
Elsewhere in Murang'a County, the county commissioner has warned residents of the area against stealing pineapples from the Del Monte Company. The deputy governor pledging to collaborate with security agencies to protect investments, also making a call for the youth to participate in these efforts.
Mambo ya wizi wa mananasi imekuwa ya kutishia sana, na tunasema kama serikali yetu inajaribu kutafuta investors, hakuna investor atakuja mahali mali yake hailindwi ama mali yake inaibiwa mchana na usiku. Sisi kama serikali na kama vyombo vya usalama tumehakikisha na tumeapa ya kwamba wale wezi wa mananasi tutawakomesha.
Finally, over 400 youths from Elgeyo Marakwet, West Pokot and Baringo counties have benefited from technical equipment from World Vision and Elgeyo Marakwet County. This comes after cattle rustling increased sharply in the area. The minister in charge of education, Edwin Kibor, saying that if the youths get jobs to do, the cases of cattle rustling will reduce. And Musungu, KTN News, Nairobi.
Well, a silent crisis has been persisting globally and developing countries.